Come well prepared for this game.
Douglas Otieno maarufu Oti Kapon, bondia wa Marekani mzaliwa wa Kenya, ameanzisha mpango wa kuwasaidia vijana kukuza talanta na kuwasaidia watoto wa kike kusalia shuleni. Bondia huyu sasa anapania kumleta bondia Floyd Mayweather nchini ili kuwapa motisha chipukizi. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Alizaliwa mtaani Jericho, akakulia Kenya na kuzichapa hapa Nairobi, lakini miaka 10 iliyopita aliondoka nchini kuelekea Marekani, mjini Las Vegas, labda kusaka maisha mazuri. Lakini Douglas Okola maarufu Oti Kapon amerejea nchini kuwapiga jeki chipukizi.
Sasa tunaongea na washirikina wengi wa hapa na pale, tuone venye tunaweza saidia. Juu tayari nimekuja hapa, hii ni mambo nimepitia. Na sitaki tu ikuwe ni mimi peke yangu nilipata hiyo nafasi nikasonga nikaenda mbele huko Amerikani. Nataka wenzangu pia wale walikuwa pale chini wenye hawajapata hii nafasi ya kwenda mbele, tujaribu tuwashikilie mikono. Ndio kwa maana niko hapa hivi, nataka hopefully kabla hii mwaka ishe pia nirudi tuone tunaweza host nini.
Mpango wa kuwasaidia watoto wa kike kuhifadhi mazingira na kukuza vipaji unalenga kuleta tija nchini.
Kwa hiyo process ya kupatiana pads, pia sisi tunakuja na seedlings, tunapanda mti. Unapata? Kwa sababu mwanamke ni custodian wa environment, upende usipende, ule ndiye anachunga environment. Sisemi pia wanaume hawako pale, lakini tunaangalia ni iko karibu sana na wanawake.
Mabondia waliotesa nchini wameonyesha imani na mpango huo wakiutaja kuwa utakaofufua matumaini miongoni mwa chipukizi.
It's a great idea so that unajua mademo na kuanga wamewachwa, lakini ukipata mtu anawashikilia na kuwa ni poa sana. So tunashukuru.
Juhudi za Douglas Okola maarufu Oti Kapon zinatarajiwa kuzaa matunda na hivyo kuwafaa wadogo wake wanaomtazamia. Bondia huyo sasa analenga kumleta bondia mashuhuri wa Marekani Floyd Mayweather nchini ili kuwapa chipukizi motisha. Jeff Mogire,